Mwanamuziki kutoka nchini Ghana Shatta Wale amejibu bana baada ya watu kuanza kumshambulia sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya video fulani kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha akimkiss bodyguard wake wa kiume kwenye lipsi zake, jambo ambalo limeonekana kwamba sio la kawaida. As you know, hizo sio culture za Kiafrika kabisa, mwanaume kumkisi mwanaume mwenzako kwenye lipsi. Sasa Shatta Wale bana amejibu kile ambacho watu wamemuaccuse kwamba pengine anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja, na kusema kwamba mashabiki zake wanapenda wakiona akiwa na kisi. Shatta Wale bana ameandika hayo kupitia akaunti yake ya Twitter. Ameandika kwamba kissing makes my fans happy. Kwamba kukisi mtu inawafanya mashabiki zake wafurahi. Video ya Shatta Wale imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na alikuwa amempatia bodyguard wake zawadi ya cheni, na katika kumpa zawadi hiyo bana alimsindikiza kwa kumpa kiss kwenye lips zake, jambo ambalo limeonekana kuwa la ajabu sana na watu kufanya kuanza kumhusisha Shatta Wale na mahusiano ya jinsia moja. So amejitokeza amejibu kwamba kukiss kunafanya mashabiki zake wawe na furaha. Sijui Shatta Wale kimemuingia nini. Ukimwangalia jinsi alivyo na vitu kama hivi kufanya bana sio poa sana. Of course ukiangalia na sisi culture yetu kama wa Afrika, sio mambo yetu haya kukisiana kwenye lips bana. Shatta Wale hapa bwana umepuyanga bana, haya mambo sio bana. Hata kama unamkubali mtu vipi, hauwezi ukamfanyia kitendo kama hiki. Lazima kilete picha tofauti tofauti, haswa kwa wanaume kwa wanaume kwa wanaume kukisiana kwenye lips. Hilo swala hamna. Kuambiana tu I love you mtiti, sembuse kukisi kwenye lips bana. Pengine Shatta Wale akawa ametengeneza tu ili ya trend. As you know, jamani, moja kati ya watu ambao wanapenda sana kutrend kwenye mitandao. Yaani ni mtu ambaye kila siku amekuwa na visa, afanye hichi leo, kesho anafanya hiki. So pengine hii ikawa ni moja kati ya mbinu ya Shatta Wale kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na of course amefanikiwa kwa hilo, japokuwa amefanikiwa kwa njia mbaya.